Bado atanitoa uhai kwamba mimi natembea na mke wake, mimi natembea na mwali wake.
Wewe
Sasa hiyo kitu kimeniuma sana. Nimewaita wazee wa ukoo, wazee wa ukoo wamekaa, amewadharau wale wazee wa ukoo.
Ni miongoni mwa kero mbalimbali ambazo zinasikilizwa na mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa katika kliniki ya kusikiliza pamoja na kutatua kero mbalimbali za wananchi.
mtoto wa kuzaa mwenyewe
Wa kuzaa anaitwa Gerard Amos Tem. Mimi ni Amos Tem na nimempa sehemu ya kuishi, bado akaja akatoa ile sehemu akampa watu wa kanisa wakajenga. Baada ya mimi kuvunjika mguu, niko kitandani naumwa, kumbe kanisa inajengwa huko.
ametoa eneo lako.
Leo eneo langu niliyompa
Ah, wewe ulimpa.
mimi nilimpa kwa ajili ya wajukuu wangu, na vile vile wajukuu hao, kuna wajukuu waliozaliwa mapacha wawili.
Ehe.
Hiyo sehemu aliyotoa inamtosha mjukuu mmoja, na mimi sikumpa niuze kwa sababu sikushindwa kuuza mimi nikala.
Ehe. Sawa.
Sasa akaja kwenye mwezi mwaka jana, akaja kanitukana, akaniambia mimi natembea kwa alikuwa na mgorogoro na mke wake. Karibu alikuwa ana mgorogoro na mke wake kama miaka 6 hivi.
Mama
Babu ameshughulikia hiyo nani swala ikashindikana, babu akaja akafa, babu yake. Basi kila leo ni ugomvi, kila leo nasuluhisha. Juzi akaona sasa, mwaka jana akaona sasa afadhali aje kanitukane na bado atanitoa uhai kwamba mimi natembea na mke wake, mimi natembea na mwali wake.
wewe
Sasa hiyo kitu kimeniuma sana. Nimewaita wazee wa ukoo, wazee wa ukoo wamekaa, amewadharau wale wazee wa ukoo,
Mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Tem akiwa mbele ya mkuu wa wilaya alizungumza kero yake na kudai kwamba mtoto wake aliyemzaa ametishia kumuua, huku akimtuhumu kutembea na mke wake kwa madai ya kwamba kumekuwepo na mgogoro wa shamba ambalo baba anadai kwamba alimpa mtoto na baadaye mtoto huyo kuamua kuliuza eneo hilo kwa kanisa.
hata kuwasikiliza hakuna.
na umempa urithi.
Nimempa urithi. Unaona baba?
Unachokitaka ofisini ni nini?
Naam.
Unachokitaka mkuu wa wilaya kusaidie ni nini?
Mimi naomba nisaidie ile kiwanja pale, ile nani sehemu iliyojengwa kanisa iondolewe, sitaki kuiona. Ndio kitu tu nataka pale.
Kanisa wameshajenga,
Wamejenga kanisa lakini walipoleta juzi tarehe 20 ndio analeta barua hata kunisuluhisha kwamba wameshaanza kujenga, wamepiga bati.
wameshaanza kujenga, wameshafikia wapi?
Sasa kuniambia kwamba hiyo amekodesha au ameuza au nini, mimi sina taarifa kabisa. Sina taarifa hiyo kabisa. Bado anatangazia kwamba
Lakini ulikuwa umempa.
kumpa, nimempa, lakini sio kwamba nimempa auze, kwa ajili ya wajukuu wangu.
Sasa mzee, ukishampa umempa.
Ndio. Kwa hiyo sasa nione wajukuu wangu waje kateseke kama haya haya yanayozungumzwa hapa.
Unajua?
Haya haya yanayozungumzwa. Sasa kwa nini anitishie kwamba ataniua?
Sasa hilo ndio tunaweza tukashughulika nalo.
Na bado tena hapa kuna matisho. Haya matisho haya ya nani ya matusi kuwanyima dada zake sehemu niliyompa wasijenge.
Ehe. Lugha ya matusi. Ah, hapana.
Unaona hiyo?
Hiyo sasa ni kesi nyingine.
Wasijenge. Sasa mimi
Naomba, yuko wapi yeye?
yuko nyumbani.
Ni wapi? Kata gani?
Ni Moshono.
Moshono.
Ila mimi naomba nani Moshono Kaskazini.
Mtaa gani? Moshono Kaskazini. Mwenyekiti wake wa mtaa?
Na ni Rafaeli Jonas.
Mwenyekiti. Ah, yule Rafael Jonas eh?
Sawa.
Haya. Tunaomba mtufanyie mawasiliano, huyo bwana aje hapa mara moja. Na ufanye utaratibu kama ni kuitisha vikao, si ndio?
Ndio.
Wakati ukiwa hai, itisha vikao vya ukoo au ita mwanasheria ugawe ile mali mbele ya vyombo vya serikali na mbele ya wazee wa ukoo, ili basi kesho na kesho kutwa yule bwana asiendelee kuwasumbua.
Ndio. Sawa. Mheshimiwa, nimeshagawa, nimekuja Rita tena hapa hapa.
Lita
Nikagawa kila, ndio maana hii yote hii ndio na Rita nilikuja.
limegawiwa lita lita au umegawa ukapeleka lita.
Ndio ipo Rita, iko hata hapa ofisini hapo.
Okay, wosia wako ule.
Bosi wangu
Haya, tunaomba tuipate hiyo document alafu tutoe maelekezo kwa watendaji waende wakasimamie.
Asante, nashukuru hilo, lakini naomba hilo kanisa sitaki kuliona kabisa. Naomba sana mheshimiwa, ndio maana nikaja hapa. Sehemu ya wajukuu wangu mapacha, kweli unakuja kutoa sehemu bure hata bila kuniambia, alafu unanitishia maisha kwamba nitakuua.
Sasa mzee wangu, sawa tena kwamba unatembea na mwali wake.
Wazee. Na nimemwachia wazee wa ukoo malogwanani watatu, amekataa kuwasikiliza. Sasa kama utawadharau hao, Serikali ya pili, hebu niambie nini hiyo mzee wazee wangu? Kwa kweli nalia sana machozi, naomba sana hiyo kitu kitoke pale. Maana mtoto amenidharau sana. Kanidharau sana kabisa kwenye umri nilio nao miaka 71 ndio ananifanyia namna hiyo. Nikupe alafu uje ukatoe bure. Kwa nini utoe? Na kwa nini usinieleze? Kwa nini usinieleze?
Lile ni kanisa gani?
Na yeye ni Katoliki na mimi ni Lutheran.
Kanisa gani?
Unaona? Yeye katoka kwenye dhehebu langu, mimi akaingia dhehebu la babu yake mzaa mama yake.
Lile kanisa la Moshono pale.
Boshona, lakini hajaanza kazi, ndio maana mimi nikasema nizuie mapema.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ndio.
Kanisa la Moshono limekamilika?
Nasema kanisa la wa Pentekoste wanaopiga kelele, alafu ameweka katikati ya nani? Ameweka katikati ya nani ya wanaoishi.
Haya, watu wa mipango miji, tunaomba mipango miji. Haya, mtusaidie kuangalia vibali vya lile kanisa na kama wana hati na kila kitu na kama linafaa kuwepo maeneo hayo. Lakini na wewe mzee ulikosea.
Ndio.
Wewe huwezi ukaacha kanisa kuanzia kwenye msingi mpaka linapigwa bati umekaa kimya.
Kijana hakuja kunitaarifu wala yuko hapo hapo, yani hapana, hapo hapo amejenga.
Kwani mnakaa mbali? Wewe unakaa mbali na lile kanisa.
Sasa mimi nilikuwa naumwa mzee, nilivunjika, mtoto huyu hata kuniangalia.
Sasa ulikuwa unaliona tangu mwanzo. Kwani hawakukwambia? Si walikuambia wajukuu, watoto, mke na kadhalika?
Naam.
Kwani ndugu zako wengine hawakukwambia?
Huyo kijana hana uhusiano na ndugu yake wala mtu yoyote.
Ni mtoto wako wa kabisa.
Ni mtoto wangu wa pili wa kabisa, Gerard Amos Tem. Unaona, ni wa kabisa. Mpaka ukinitukana namna hiyo, hebu niambie wazee wangu, mimi nimekuja hapa kulia hiyo kero, sitaki kabisa hilo kanisa.
Haiko sawa.
Kweli. Sitaki kabisa.
Haya, basi ngoja tutume watu wa mpango miji wakaangalia, afu baadaye watatushauri.